Nyewe wewe mpumbavu mnaokuja kuongea ongea. Haya, wale watoto 12 walifanya fujo gani? Au wa miaka 2 na 5? Mnaweza mkajibu hilo swali CCM? Mnaweza mkalijibu? Haya, wale 12 wamo kwenye tume na wenyewe walifanya fujo. Aliyewaua ni nani? Basi tumwajibishe aliyewaua wale 12. Yuko wapi? Yuko wapi? Na kulikuwa kuna vijana wanatazama mpira mechi ya Manchester, vijana 18 wameuliwa huko ndani. Aya, na wenyewe tuwaweke kwenye fujo. Tuna mifano mingine mpaka ya ndugu zenu. Sheikh Majini. Sheikh Majini alikuwa anafanya fujo. Mwandishi yule mtangazaji wa michezo wa Clouds alikuwa anafanya fujo. Hao si wameuliwa wakiwa ndani? Tuwaulize sasa nyie. Maana mmekaaga, oh, vijana wanachoma choma maduka. Aya, na wale walikuwa wanachoma. Tatizo wauaji walikuwa wanajipigia tu. Leo anatokeza mpumbavu mmoja Katambi anasema eti waandamanaji walivutishwa bangi. Wakawa wamevuta bangi nchi nzima. Hizo furushi za bangi za kusambaza mikoa 22 zilitoka. Angalieni, tunaweka viongozi sio wazima.
Hivyo ndo kasema kumbe.
Hawa viongozi sio wazima hawa.
Jesus.
Yaani hii nchi
hiyo sijaisikia kwa kweli.
Hii nchi haieleweki. Hii nchi ni ya kitapeli tapeli. Hivi hivi wanaposema Mama Amina asikamatwe, wanaweza kumpa hata Mama Amina ubunge. Hawa usiwaone mapumbavu haya. Haya, unaweza mkasikia Mama Amina mbunge. Hii serikali ya kipumbavu, Mama Amina asiguswe, mara mtasikia mbunge. Kama umeenda kuweka kakiwete kule sijui wapi, si kwa sababu ya upumbavu tu. Kamekaa na kenye siku hizi ni kama ka comedy comedy tu. Mtakuja na sera zenu eti ni mipango ya Mungu, mipango ya Mungu kanatukana wazima. Kwenda kakachukua wewe ukae nako huko. Kama ingekuwa mipango ya Mungu singekaa kimya. Mbona kana watukana nyewe wenye heshima, nyewe wenye wazima kabisa na akili zenu? Au Haji Manara? Si ni ligonjwa la ngozi? Mbona linawatukana nyewe wazima? Kwa nini na nyewe msiliambie zeruzeru? Namwambia ni zeruzeru. Yeye mbona anatukana tulio wazima? Wanatuita majina gani? Sisi ni magaidi? Nani ni gaidi hapa? Sisi tunataka nchi na sisi tuishi vizuri, tusitekwe, tusiuliwe ovyo ovyo. Hata tukifanya uchaguzi tuchague tunaowataka. Sisi hatutaki mambo ya kijinga. Mnatupangia kila kitu, mnatupangia kila kitu, kulala mnatupangia kila kitu, mnatupangia. Sasa hivi mnatupeleka tunakunywa maji yana machumvi, maji yenyewe tupange madumu. Leo mmeruhusu hao wa China wanatengeneza mapombe ambayo wanabandikita maboksi tu, kumbe ni maji. Angalieni nchi saizi Rwanda. Saizi wanafanya mpaka ukaguzi wa vinywaji vya Kitanzania. Wamegundua mnawapelekea mauchafu. Wameamwaga, wamechimba shimo, wanayamwaga, wanayamimina chini. Haya, nyie mnaoishi nayo hayo mauchafu. Si ndio maana akili zinawaambia free jukes. Unadhani hii free jukes ni nini? Si mnakunywa mavitu ya ovyo yanaenda kwenye ubongo. Wewe mtu tunapambania nchi, wewe unaandika free jukes. Wewe ni mzima kweli? Haya wanaokunywa ndio mnaokunywa, naenda yanawatoa akili. Angalieni Rwanda leo, wamechoma mavitu mengi, mavinywaji feki. Lakini Wachina hao wanaotengeneza mavinywaji feki wakifa mnawathamini. Ndugu zetu amuwathamini. Jamani, tuambiane. Angalieni hao watu wanavyoua watu. Angalieni hii serikali haramu inavyozidi kuua watu. Wameshaua 10,000, kila siku wanaua watatu wanne, wanaua mpaka askari wanawang'ata raia na meno. Askari anamng'ata raia, bado tu mpo. Mtu anamfuatilia mtu amuue, kiongozi mkubwa wa upinzani, lakini mmekaa kimya. Hatukubali, tutaongea na tutazidi kuongea. Mtatuua, mtaniua, watu wapo watakao kuja. Si ndio kazi yenu siku hizi kuua? Siku hizi kazi ya CCM ni kuua, eti kuwafanya watu wasiongee. Tusikubali, tusikubali wa Tanzania. Tufanyeni juu chini, twendeni hivi hivi mpaka siku tutapata upenyo wa kuingia barabarani. Tusimsubirie Mungu atende miujiza. Hiyo kataeni. Achaneni na Mungu kutenda miujiza. Futeni neno Mungu kutenda miujiza. Tutaingia wenyewe. Hakuna cha Mungu kutenda miujiza. Kungekuwa na miujiza, hao wachungaji waongo waongo si wangeenda wakapiga maombi wakafa, hao kina Mwigulu Nchemba au hao waganga kina Wakina Mwana Fufu si wakaloge haya maganga maganga na haya makanisa. Tukifufua tukipata serikali tunayakamata yote haya machungaji maongo maongo kwamba nitakupiga bakora ufe, hatuyataki.
Lazima mpige simu.
Piga nyundo likata maandamano limekuja jinga hapo. Pumbavu, mnaijia nini hapa? Hizi ndio nondo za taifa. Nondo, piga nyundo hilo. Chenzi, mnaijia nini hapa? Majinga. Kwenda huko kwenye maupumbavu yenu huko. Twende huko mkaandike free jukes. Shenzi nyie. Sisi tuna machungu na nchi. Sisi tuna machungu na nchi. Mtatuona kama machizi, lakini tunakwenda tunafanikiwa kidogo kidogo. Leo mmeandikwa. Leo mmeandikwa kwenye magazeti huko. Tanzania imepunguza kabisa uhuru. Saizi imerudi, imepoteza nafasi 20. Taratibu. Taratibu. Tunakwenda taratibu. Hizi nondo zinakwenda mbali. Watu wanaona tunavyohangaika, na sisi tumejitahidi sana, na wapongeza sana watu wa TikTok. Tumejitahidi sana kuepuka haya mapumbavu. Simba na Yanga zimecheza jana, lakini tumezifuta kwa ajili ya nondo. Hakuna mtu anayezungumzia. Watu wanadili na nchi yao. Wanajitahidi kutuletea sijui msanii kaja wa mzungu, futilia mbali. Hatutaki. Sisi tumefocus kukomboa nchi. Leo hapa tungekuwa tunaongelea Simba na Yanga jana, Simba na Yanga jana. Jamani, kuna Linux hapo. Nitaliminya mimi mwenyewe nilipige nyundo kama mamodereta mpo. JKB, piga kazi.
Liko wapi hilo?
Au ulione linakuja kuja hapo juu linatoka. Umeona? Kwa hiyo jamani, tujitahidini sana, tusiache kuongea. Na sasa hivi kauli mbiu ndio hiyo, Mo 29, Mo 29, tunahitaji maiti za ndugu zetu tukazike. Tunahitaji katiba mpya ya Warioba, na tunahitaji madeni yaliyotajwa na CAG yalipwe. Hatuwaachi hawa Watanzania mliopo hapa, madeni hatujayasahau. Hiyo kaeni mkijua, madeni hatujayasahau. Hawa watu tunatakiwa twende nao kila kitu. Watanzania wajue lazima tutie sumu. Tusiache kutia sumu. Sumu ni ya muhimu sana, kwa sababu hawa wanataka kutupanda kichwani. Wanaiba, wanafanya wanavyojua, alafu wanakuja wanatusakizia sisi. Leo hii tunavyoongea, hayo madeni ya umeme, hayo madeni ya umeme mmeangushiwa nyewe wananchi. Zigo mmetupiwa nyie. Nitafafanua leo, nitajaribu kuyarudia rudia haya madeni mengine kidogo, ili watu wajue tunavyoonewa. Ilikuwa ni siku nyingi sana. Umeshanielewa? JKB nimemnasa, nimemnasa, ngoja nimtandike block kuda dadeki.
Safi, safi sana, maana nilikuwa nimemsearch sana hapa simpati kwa kweli.
Nimemnasa, nimeshamtembeza, nimeshampa panga, nimempiga ya utosi. Mbavu anapenda nondo zetu kweli.
Safi sana hiyo. Piga ya kichwa hiyo.
Ya, nimempa ya kichwa kudadeki, nimemgonga akaja juu kudadadeki. Nikajileta mwenyewe. Ataenda huko akanifungulie live, nenda. Mnasikia Watanzania nyie mnaosikiliza hizi hotuba. Hii nchi ni tunaongozwa na majambazi. Sikilizeni. Haya ni madeni nitayazungumza kidogo, ni ya zamani, lakini nawakumbusha ili msiwe mnasahau sahau. Shirika la ndege wametupiga bilioni 748. TTCL bilioni 700. Bwawa la Nyerere kule tumepigwa trilioni 1.48. Uwanja wa ndege wa uwanja wa mpira wa Arusha unaojengwa tumepigwa bilioni 151.
Wake ndio lakini sijawalea
Hiyo nadhani nilishaifafanua, mnaijua. TRC bilioni 3 tumepigwa. Halmashauri hazijapeleka benki pesa bilioni 12. Nadhani mnanielewa. Kuna hizi
Yaani mwendo wa ma B B B. Jesus, Tanzania.
ni mabii tu, nabii mabii, na kuna hii MSD. MSD ni shirika la madawa la TZ pale. MSD ilipokea madawa na vifaa tiba vya bilioni 20 vilivyokaribia kuharibika. Tumeletewa madawa yaliyokwisha haribika, lakini watu wamekaa kimya tu, yamekalia free jukes, free jukes, wakati mnakunywa sumu na mamashine mabovu.
Mnanisikiliza Watanzania? TAMESA, shirika la TAMESA wanadaiwa bilioni 5. Zimamoto wameiba milioni 948. Alafu kuna nini, subiri, hizi wanasema hati chafu. Mnajua hati chafu? Hati chafu nao ni wizi tu. Mkisikia neno hati chafu ni wizi. Bodi ya korosho, ila sijazifuatilia na penyewe ni mapigo ya hela tu. Bodi ya korosho wamepiga hela, kiwanda cha madawa cha Keko wamepiga hela, bodi ya chai wamepiga hela, halmashauri ya Kibaha wamepiga hela, halmashauri ya Msalala wamepiga. Hizi ziko nyingi nyingi nyingi, na hawajachukuliwa hatua, hawajachukuliwa hatua. Sasa tuliangalie shirika la umeme. Shirika la umeme linazidai taasisi za serikali mapesa kama yafuatayo. Muhimbili wanadai bilioni 10, Dawasco wanadai bilioni 35, ZECO ambayo ndio Zanzibar wanadaiwa bilioni 992, polisi bilioni 4, magereza bilioni 3. Kuna hii PDF sijui wanadai wenyewe wanadai bilioni 14. Kuna hii kilimo si cha umwagiliziaji nini bilioni 21. Kuna ingine tena bilioni 9. Fikirieni hizo hela ni za umeme.
Hivi Ted Cruz akiwa anasema hivyo, nyinyi mnaandika hapo kweli? Mje mpige toro.
Hizi pesa ni za umeme ambazo zilikuwa zinatakiwa watu wa Mwanza msikatiwe umeme, mlikuwa mnatakiwa.
Ted Cruz, taarifa. Ted Cruz, taarifa kidogo hapo. Taarifa Ted Cruz, taarifa kidogo, kuna kitu nataka uongezee kwenye peji yako hapo.
Karibu.
Kuna kitu naomba uongezee kwenye hiyo peji yako, samani kwa kuinterfere maongezi. Hapo kwenye maandishi yako usisahau mdai naye anadaiwa pia, yaani TANESCO anadai lakini naye anadaiwa bilioni 238.71, iandike hapo
Ngoja nitafute kalamu.
bilioni, yes, iandike kabisa.
Anadaiwa na kampuni gani?
Nimeandika
Anadaiwa na kampuni
Anadaiwa na kampuni mbili, anadaiwa na kampuni mbili, anadaiwa na kampuni ya Symbion Power Energy, anadaiwa na kampuni ya IPTL.
tayari, hiyo nimeinoti tayari.
Subiri, subiri niandike, subiri niandike.
Sawa,
TANESCO,
yeye TANESCO anadaiwa na makampuni mawili yanayofua umeme, ambao kampuni ya kwanza ni Symbion Power Energy.
Baba mfanye kazi, mnapiga piga kelele wasengenyi.
Sawa, Symbion Power Energy.
Hebu litoe hilo litoe
Nimepita nalo hilo Lisenge.
pita nalo hilo.
Ushaandika eh?
Hayo si ndio yanayolia kwenye mtandao yanao kuna
Ah, wewe huyo nimepita naye mimi wewe. Wewe je
nasikia.
Ah, wewe umepita naye?
wewe je unachukulia manyama tu,
Ngoja ngoja
Endelea kuandika hapo.
nimepita naye yule mwehu.
Nime nimemshusha tu kwanza.
nikwambie, subiri subiri, Dr. Harris, subiri Dr. Harris, subiri subiri, kama linasikiliza kama linasikiliza lisubiri.
Mimi nimemblock akiwa hapo juu.
Haya ndio yale yanalilia kupigwa miti. Hujaiona live yake? Linalia machozi eti linatafuta mwanaume. Hamjaiona hiyo live? Mapumbavu haya, eti linafungua live ya kulilia.
Yaani mimi sinaga hata muda kusikiliza wale masenge.
Pumbavu kabisa, kakae huko. Hebu tuendelee na madeni hayo. Eti atule wewe mnyewe mna
Haya, na iandika afu na uichambue vizuri utakapokuwa unaielezea, unaelezea kitu ambacho cha CAG kilivyo kabisa. Hizo bilioni 238 zimegawanyika katika makundi mawili, sawa? Lakini kwa haraka haraka utaandika hivi bilioni 111, yani bilioni 111 ni deni la kawaida, yani deni halisi, na bilioni 127 ni riba. Unaona vituko vya ulimwengu hivyo, yaani riba ni kubwa kuliko deni kamili. Maanake TANESCO yenyewe haijalipa Symbion Power na IPTL kwa muda mrefu, kwa hiyo riba imezidi kuwa kubwa. Umeona, yaani bilioni 127.
Hii ndio serikali. Unajua tatizo linakuja wapi? Hizo pesa wanagawana tu, kwa sababu wameshajua zigo wanaangushiwa wananchi. Mimi ndo nawaambia wananchi, huu umeme mnaokatiwa sio mpango wa maji wala nini, ni kufidia madeni haya tunaodaiwa.
Na wanajeshi hao ambao wameingizwa baharini wamebeba vijegeje, usisahau kuandika hapo, bilioni 14 wanadaiwa ya umeme hao wanajeshi TPDF, usisahau kuandika hapo.
Umesha Nimeitaja.
Wanadaiwa bilioni 14 pamoja na kuvaa magwanda yao, lakini wana deni kubwa sana.
Nimeitaja hiyo. Nimeitaja.
Endelea kaka, nimeingilia kidogo. Endelea.
Bilioni 14. Sasa Watanzania nadhani mmesikia sasa. Mnadhani mmeelewa. Haya mapesa yote tunayoyataja huenda yako mifukoni mwa haya majambazi yaliyoko serikalini. Kwa sababu kwa nini wayakemei? Kwa nini wanasema hao watu wazomewe tu? Mjiulize sasa. Na msalaba wote mmeubeba nyie wananchi, kwa sababu mnakatiwa umeme. Mkikatiwa umeme maana yake kwamba hakuna hela ya kununua madizeli. Hizo hela hao waliokuwa wanatakiwa walipe bili wamezipeleka wapi? Tuwaulize. Wamempa nani? Kwa nini hawawajibishwi? Mbona kuna mtu amekamatwa tu kwa amebeba nyama ya nyumbu amefungwa miaka 20? Kwa nini wenyewe wakamatwi? Kuna mama alikuwa amebeba nyama si ya swala, kafungwa miaka 20, sijui kama aliachiwa. Kwa nini hao wakamatwi? Adhabu yao wamepewa wachekewe. Nadhani mliona. Sasa tusikubali hii serikali. Tatizo linalotuumiza sisi, wanatuua. Ili la kutuua linaumiza mno. Ukiangalia hao vijana waliouliwa Arusha, ukiangalia na huu mlolongo wanaoua mmoja mmoja kila siku, kwa nini tumekaa kimya? Kwa nini tumekaa kimya? Watu wanaua hivi na wengine wananyemelea kabisa na gari tunaziona. Alafu tukiamua kuchukua action wanasema sisi ni magaidi, sisi tunataka kupindua nchi. Wanaotaka kupindua nchi kina nani?
Teddy Cruz, ngoja nimwambie bana nani Nuru, wewe ulisema ulimtia block huyu kenge alipanda hapo juu. Mbona bado anatuma request? Hebu ngoja sasa mimi nimkanyage sasa. Ngoja nimpe nyundo sasa ya maana. Endelea Cruz.
Huyu alishablokiwa, huyu alishablokiwa kwa sababu ni moderator, unaweza ukaona ile request yake ya kwanza. Ila alishablokiwa.
Hawa watu ni kikundi cha majambazi. Hiki kikundi cha majambazi tukikitoa, tukitoe kwa umoja wetu, tuwekeni nguvu sana. Humu kwenye mtandao tumeisha watepesha, ila tuzidisheni nguvu hata njia ya comment. Jitahidini. Jitahidini watu kwenye comment. Hawa watu tumewashawalegeza. Hawa watu saizi wanaogopa mitandao kuliko ukoma. Mitandao sasa hivi ndio unaziondoa, zinaondoa madikteta kwenye serikali zao. Jamani, mtandao ina nguvu sana. Misri wametolewa na mtandao. Sudani wametolewa na mtandao. Nepal wametolewa na mtandao. Madagascar mtandao. Morocco. Msisikilize maneno ya watu. Mtandao unatoa kwa sababu tunatia sumu, watu wanazidi, tunakuwa tunaongeza jeshi na jeshi. Tunaongeza watu kwa sababu sasa hivi NGO hazilipi pesa. Kwa hiyo tumeongeza jeshi. Tutakwenda taratibu tu mpaka tutawapata na wao wa mapolisi, wanajeshi, tutakuwa wengi. Sasa tusiogope. Tuwekeni nguvu kwenye mtandao. Asikudanganye mtu na asikuambie wapumbavu pumbavu eti serikali itolewe kwa mtandao. Sudani wametolewa na mtandao kwa sababu hivi hivi watu wameongea wameongea mpaka wakaona sasa kweli. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya. Mtu akikwambia eti serikali haitolewi kwa mtandao, wangetenga bilioni 4, wangechukua pesa kushusha live. Msidanganywe, msidanganywe. Hawa watu tumewakamata ko, ndio maana wao wanataka saizi tuongelee Simba na Yanga, tumegoma. Tuongelee Harmonize, tumegoma. Wameleta msanii wao wa Ulaya, tumegoma. Ndicho wanachokitaka. Tusikubali. Tushikilieni hapa hapa. Watanzania tushikilieni hapa hapa. Tunaonewa, tunaonewa. Hawa watu wanatuua, alafu hawataki kukiri. Tusikubali. Tusikubali. Mimi namaliza, ninachowaomba sasa hivi jamani, tujitahidini sana. Mkimkuta mwenzetu ameweka posti, nendeni muipe nguvu, nendeni mkomenti, msipite tu mkaweka like, mkomenti kabisa, kwa sababu YouTube tumeshawadhibiti. Kwenye YouTube tena hawana chao. Wakenya wametusaidia sana kwenye YouTube. Saizi Facebook nayo tumeshaanza kuiteka. Instagram nadhani mnajua Instagram nadhani mnajua, yupo Nuru, yupo Twaha, yupo Uhuru, yupo Tanzanite, yupo Hilda, yupo Sativa. Kuna watu wengi wengi, yuko mzee mmoja yuko Marekani, kuna watu wengi au nimewataja ambao tunawajua, wako wengi. Kwa hawana ubavu kule, kwa sababu CCM sasa hivi ili waongee wajibu hoja zetu, hizi bilioni 700 ziko wapi na kwa nini hawataki kulipa madeni ya umeme? Wajibu hoja zetu. Kitu kingine kinachoniumiza sana, Zanzibar wamebeba nusu ya deni la nchi nzima. Kwa nini hawapunguzi hela ya umeme? Zanzibar ni sawa na wilaya ya Sengerema, lakini deni la umeme limekava karibu mikoa yote 22. Kwa nini hamjapata kujiuliza? Zanzibar ni kama Sengerema au wilaya ya Geita, unamaliza nchi nzima, lakini wana deni la umeme bilioni 900, bilioni 292. Kwa nini? Kwa nini deni ni kubwa liendani na ukubwa hata wa nchi? Hata kama wana nini, wamnatetea, wameweka malimbikizo mengi, alafu majukumu mnafanya nyewe watu wa Moshi, nyewe watu wa Mwanza ndio mnakava umeme wa Zanzibar. Wao wanapeta tu, wanalimbikiza deni tu, mnakava. Na mnakava kwa namna gani? Umeme wa mgao mnakatiwa. Shtukeni, shtukeni, saa hizi imefika wakati mshituke. Wanadaiwa hela nyingi sana. Tukiwahoji bilioni 992 ni miaka mingapi wamelimbikiza? Alafu mnakuja hapa na miemko miemko. Haya mambo yote tunayoyaongea yamo kwenye nani, kwenye tovuti zao. Kwa msije hapa mkasema nini, mtawatukana hao walioweka kule. Mtu ukija hapa na miemko nayo yasema yote yapo, na tutakuja na mengine. Mimi nimemaliza, asanteni sana.
Ted Cruz, shukran sana kaka kwa hizi nondo. Na nimesikia kuna watu wengine wako hapo chini wana rekodi. Kwa hiyo ni jambo zuri sana tuweze kupush. Kimsingi hatuko sawa. Yaani hatuko sawa kabisa. Watanganyika hatupo sawa. Yaani kadiri siku zinavyozidi kwenda, mambo yanazidi kuwa ndivyo sivyo. Tunategemea kupona, kesho linaibuliwa jambo lingine. Akili kumkichwa. Je, karibu.
Wewe na maji.
C6, karibu C6. Mimi nipo bado busy kidogo.
Na mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kupata nafasi ingawa sauti yangu haiko vizuri sana leo.
Unamsikiliza Nabii Tito?
Tito chizi huyo ale. Yaani Tito ni ndimu kabisa rafiki yangu. Nilikuwa napita tu hapa kwenye nani Facebook nikamkuta anaongea ujinga wake hapo. Lakini huyu naona hatachukua muda mrefu. Maanake CCM wanaga mzaha wale ni wapumbavu. Yaani wewe ushavaaga roho ya kuua tu. Bwana.
Sasa wameanza kuripoti, hao wameanza kuripoti akaunti, wanapata faida gani?
Nilikuwa nataka nichangie kidogo.
Mataira hao. Wameripoti lingine, nimepigwa bani mpaka tarehe 20, mpaka tarehe 15.
Ticha. Yaani hawa jamaa waga wanaga kazi nyingine.
Mimi mnasikia Nuru, nimepewa akaunti jana na mtu ina followers 70,000. Sasa si nikaiandika jina langu lile kabisa, lile lile OG kabisa, nikaiandika Samakrifu nikaweka 05 06. Ninaamka asubuhi imepigwa bani, nimechanganyikiwa. Niamka. Ina followers 71,000. Jamaa amenipa tu. Nimeamka kabisa imepigwa bani, nampigia simu anasema da, nimekaa kimya. Sijui kwa nini aka nini saizi hawakapigi nyundo. Sijui watu wamekapiga upako.
Nani, nafikiri hiyo location aliyokufungulia hiyo account ndo nafikiri location aliyopo ndo amnifungulia mimi.
Hai, nimefunguliwa mbali alafu sisemi yasije akaniroga. Hii maana jana yameifungulia live. Huyu mbona amekawia hivi wiki hii? Nani ana miezi 2 sasa. Jana nasikia kuna live ilikuwa inajadili line. Eti kwamba ina miezi 2, hebu tufanye juu chini ipigwe chini. Yaani kuna watu wajinga. Yaani jana kulikuwa na live ya kudili na akaunti yangu tu eti hiyo. Hao watu bana.
Mambo ni mabaya sana. Nani Prophetess, karibu. C6 au ulikuwa bado hujamaliza?
Nilikuwa nasikia kwanza mnavyoongea maana
Okay sawa. Prophetess, ngoja kwanza mute dadangu. Nishasahau kabisa. Karibu ndugu yangu.
Mimi nashukuru, lakini nitachangia kwenye upande wa tarehe 29 mwezi wa 10. Watu wajielekezee hapo, vijora vianze kutengenezwa mapema, lakini pia nguvu yetu kubwa ni maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10. Hiyo hapo vijana wa ground, kuna kila sababu ya kuwa kwenye magrupu ya Discord, tujue tunatokaje, manake hizi bera namna ya kuzivunja tunabidi tuje na mpango mkakati wa kuziondoa kabisa. Hatutarudi nyuma. Agenda yetu ni kwamba tunataka katiba mpya, lakini pia wafanye mchakato haraka haraka wamwachie Lissu kabla mwezi wa 10, manake hakutakuwa na salia mtume tena. Tumeongea muda mrefu, hatutakuwa tena na maandamano ya amani kama waendelea wakiendelea kumshikilia huyu mtu. Hiyo waisikie kabisa na waelewe. Hatutakuwa tena na maandamano ya amani endapo akiendelea kumshikilia Lissu, kwa sababu mwezi wa 10 hatutakubali, hatutakubali tena. Tutatoka kwa fujo, ikiwezekana kupiga moto kile kinachofaa, kwa sababu tukisema tu tuje kwa maandamano ya amani tena hawa watu tunaendelea kuwapa nguvu, wanaendelea kushikilia na wanaendelea kuteka watu. Hii kitu inaendelea kuumiza watu zaidi, na hatuwezi kukubali. Tunafika hatua tunafanya maamuzi magumu, na maamuzi magumu inabidi tuyafanye mwezi wa 10 tarehe 29. Kwanza tutakuwa tunakumbuka wale ndugu zetu waliopigwa risasi na Samia, lakini pia tutakuwa tunalipiza kisasi kwa kuwa waliua wakachukua pia na maiti zetu, maiti za ndugu zetu. Tumezika nguo, tumezika yeboyebo. Ni kweli kwamba jamaa wanaona hili taifa ni kwamba ni la kwao, wanaweza kujamulia mambo wanavyoweza. Sasa wananchi, ifike hatua tufanye maamuzi magumu kwenye hili taifa, na haki huwa haiwezi kuja kwa mapambio. Huwezi ukadai haki kwa maneno matamu au kwa kumbembeleza mtu. Kubembelezana tumekuwa tunaifanya muda mrefu sana, mpaka inafika hatua tunaomba kibali, tunakwenda kuomba kibali kwa wahuni. Tunaomba kibali kabisa. Watu wameandika mabarua, tunaomba kibali, tunataka tuandamane. Hawajajibu zaidi ya kejeli. Wanaweka beria, wanatuambia kwamba bwana hakuna kibali cha maandamano. Na ndio maana wameamua kuweka beria. Wamekuwa wakitesa vijana, vijana wengi wamepewa kesi za ugaidi. Hii ni hali ya hatari kwenye nchi. Hatuwezi kubaliana na, yaani hatuwezi kukubali kikundi cha watu wachache tu wafanye maamuzi magumu ya kutesa raia. Hii kitu ni ngumu sana. Kwa mimi ni waase vijana wenzangu kwamba taifa hili nguvu yake ipo kwa vijana. Ipo kwa vijana. Wazee sasa hivi watabaki kuwa washauri, lakini vijana ndio wenye nguvu ya taifa hili, na lazima tufanye maamuzi ya ufanye maamuzi kama kijana, tukubali kutoka kukaa barabarani, tukubali kukaa barabarani, taifa hili tulipambanie. Wazee wetu wamefanya kazi yao, wamefikisha hapo, wamefika hapa tulikofika, lakini sisi ambao ni vijana wa sasa hivi tumeona kabisa kwamba haki hii ikiendelea kukandamizwa, hata watoto wetu watakuja kuteseka, wataishi maisha magumu, kwa sababu rasilimali za nchi hii tunaona kabisa wanaofaidi rasilimali ya nchi hii ni mataifa ya nje, wakiwemo Waarabu hao na hao waliokuja kututawala kwa mgongo kusema kwamba wanawekeza. Hii ni kitu hatari sana kwenye nchi na hatuwezi kubaliana na hiyo hali. Inatuumiza sana na imekuwa ikituumiza muda mrefu, na mimi niseme tu ifike hatua sasa tufanye maamuzi magumu. Tutafanya maamuzi magumu. Sasa vipi? Tutafanya maamuzi magumu, na maamuzi magumu ni yapi? Ni kutoka barabarani tarehe 29 ya mwezi wa 10. Hakuna jinsi tena. Tukiendelea kupiga nondo, watu wanaendelea kukamatwa. Watu wengi wamepewa kesi za ugaidi na hatujapata jibu mpaka sasa hivi, wale watu wameachiliwa au la, bado hatujapata jibu.
Na ukweli uliopo wazi ni kwamba hawajaachiliwa, wapo ndani mpaka sasa hivi. Je, tuwapoteze? Tuendelee tunyamaze kimya tuwapoteze? Hii kitu haiwezekaniki, haitawezekanika na hakuna mtu atakayekubali. Ni lazima tufanye maamuzi magumu, kwa sababu polisi wapo kwenye upande wa wahuni, hichi kikundi cha watu wachache. Sasa kama polisi watatetea hawa wauaji na wabakaji, sisi wananchi wenye nguvu hatuwezi kuungana na polisi, hatuwezi kuungana na wanajeshi. Sisi tutafanya maamuzi magumu kama wananchi, haswa vijana wa taifa hili. Sasa kuna machawa wachache huwa wana tabia, tukishapanga maandamano kama haya wanajifanyaga kuja kutishia raia.
Constable Kenya